Hi everybody, karibuni tena katika channel ya mapishi. Mimi naitwa Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. So leo nataka nionyeshe jinsi ya kutengeneza cappuccino at home. It's very very easy kutengeneza. Kabla tujaanza, nataka niwakumbushe tu kwamba vipimo vyote viko tayari kwenye ukurasa wangu. Please click link kwenye description box. Na hiyo link itakuchukua, utapata kuona kila kitu. So leo hauhitaji vitu vingi, unahitaji sukari, coffee yoyote ambayo natumia nyumbani. Leo natumia Africafe. It's very easy kuipata hii coffee, duka lolote unaweza kununua hii coffee. Maji, chocolate spread, unaweza kutumia chocolate yoyote kama Nutella. Alafu unahitaji piping bag kama hiyo. Tutachukua chocolate, tutaiayusha kwenye microwave kwa ajili ya kupamba coffee yetu. Weka coffee kwenye dish yoyote, alafu na sukari. Saa hizi weka maziwa kwenye moto, yaache yachemke kama kawaida ambavyo unapika chai yoyote. Saa hizi tutaendelea kuchanganya kofi yetu na sukari kama hivyo naona. Make sure utoe lump zote, kusiwe kofi yoyote kubwa kubwa. Alafu weka maji kama hivyo naona. Tutaanza kuichanganya hii kofi. Kama una kifaa chochote cha kuchanganyia cha umeme inakuwa rahisi sana, kama blender or something like that, like hand blender. Lakini nataka niwaonyeshe tu na mkono kwamba inawezekana hata kama huna kifaa chochote. Utaona kofi yako ina change, rangi imechange, alafu inakuwa nzito nzito kama hivi. Kama umeona nzito kama hivi, basi iko tayari kuanza kuitumia. Basi tuendelee kutazama maziwa yetu kama yamechemka. Kama haijachemka basi subiri mpaka yawe tayari. Yakiwa tayari, mimi napenda kutumia kettle kwa sababu inakuwa rahisi kuweka kwenye kikombe. Unahitaji vikombe vyako kama hivyo naona. Weka mchanganyiko wa kofi yako kama hivyo naona. Mimi natumia vikombe viwili leo, lakini coffee ilikuwa nyingi kwa sababu nimetumia 2 days, and it was still good. Unaweza kuweka kwenye fridge, inakaa vizuri tu, haiharibiki. Kama uko tayari, weka maziwa yako ya moto, alafu utaona ile coffee inakuja juu. Nitaendelea kuweka kwenye kikombe kingine. I hope umeona hivyo nilikuwa nasema coffee yako inakuja juu. Chukua kijiko alafu koroga kama hivyo naona. Kofi yako iko tayari, basi tutaanza kupamba kikombe chako kwamba yani kofi yako ipendeze zaidi kama yani umenunua kutoka hotelini. Unaweza kudecorate na design yoyote. Mimi leo nimechagua hii simple. Ukimaliza basi kofi yako itaonekana kama hivi. Umeona imependeza ya? So yeah, kama unataka kujaribu hii recipe, please click link kwenye description box, utapata kuona vipimo vyote. Alafu unaweza kunywa hii cappuccino na kitafunio chochote. Mimi siku hiyo nimetumia sambusa na mayai. Recipe ya mayai inakuja very very soon. I hope umependa hii coffee na utajaribu nyumbani. Please usahau kusubscribe na usahau kubonyeza hiyo kengele uwe unapata video zozote ambazo nimeshare hapa YouTube. Kama unataka catch up na mimi, basi feel free kunifollow mimi mtandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Kama una question yoyote au unataka kuona chakula chochote hapa channel yangu, basi andika kwenye comment section. Nikiona hiyo comment, I'll get back to you as soon as possible. Please sahau kushare hii video popote, inawezekana kwa Facebook, WhatsApp, Twitter, kote tu ni sawa. Asanteni sana kutazama hii video. I hope tuonane tena siku nyingine. Thanks. Bye.